Aja ameapa sasa kufanyia mtoto wake revenge, ameapa kufanyia kijana wake revenge sasa baada ya kijana wake kutandikwa. Hebu sasa mtazamaji, tuweze kuchomoka ardhi hizo, tukuingilia hapa barashika basi upande wa magharibi, pahali tunakuja kupata mwanapolisi mwingine manzi ambaye ni waya ya umeme sasa, na aliweza kukamata gaidi fulani, gaidi na ambaye alikuwa ameiba madhahabu.
మొత్తం
Gaidi akamwambia sawa sawa, nitakwambia pahali madhahabu ziko, lakini tugawane 50-50, lakini kumwambia akamuua. Unaona? Gaidi amemwambia pahali madhahabu ziko na lakini hatimaye yule mwanapolisi akamuua. Kisha akadanganya wanapolisi wenzake ati huyu jamaa amejaribu kuniua, kwa hivyo nikamuua kabla hajaniua, na hakuniambia pahali dhahabu ziko. Lakini punde si punde akapigiwa simu na Madhad, na Madhad akamwambia unahitajika na kitu speed speed. Sasa kwa ufupi, sasa ndugu brother mpenzi mtazamaji, kukakombolewa masenari, kukakombolewa masenari shasha.
నా
Ni jamaa ambaye basi anafanya kikosi cha wanapolisi kazi,
ఫుల్గా హ్యాండిల్ చేయండి.
lakini ni gadhe na ambaye basi ako corrupted mbaya mbovu. Ni mtu na ambaye anapenda kukula kitu kidogo vibaya tena zaidi. Sasa akafahamishwa, sikiza, ile kitu yenye nataka huyu yeyote, sitaki kujua ni nani, sitaki kujua kama yeye ndiye Jeff Kuria ama awe Muthoni wa Musoba, mimi nataka akamatwe na aletwe. Sasa wakaanza kumchunguza kijana wetu. Masenari akafahamishwa, bas, huyu ndiye ambaye aliweza kuvamia mtoto wake Jairaja, na huyu sasa ndiye ambaye unafaa
Surprise.
ఏంటి సాబ్ ఆడ మిస్ అయ్యిండు.
huyu ndiye Gathena ambaye unafaa kukamata. Punde si punde wakamkosa. Mwanzo jamaa wetu aliona kuna watu ambao wanamfuata. Hey. Ha. Ha? Kai. We, funga mlango vizuri, wacha kutembeza gari kama haya, sawa sawa. Kumbe nako kamanzi ketu lia kalimwalika kijana wetu kwa nyumbani. Hey, kuja kuja, karibu karibu, niko na surprise. Kumbe kamanzi kameita watu wao wote, makazin, maanko, masoso na maguka. Unaona? Kamewaita wote. Halo halo watu wetu. Huyu anaitwa Ram Charan Teja, ndiye yule jamani niliwaambia nataka anioe. Makofi makofi makofi. Manza kamwambia nilikuwa nataka basi iwe surprise. Nilikuwa nataka kupropose hadharani mbele ya watu wa familia yetu.
Propose.
Na sasa babangu pia nimemwalika. Babangu atakuja. Ah, haina shida, haina ngori. Lakini sasa wacha mtazamaji, jamaa atamaze, yani atazame ruti kando aone picha ya babake Ria. Ndaigua kuinuka, ndaigua kuinuka. Ah, hapana hapana, hakuna hoja kwenda nyumbani. Kaka, at least kule madazi. Hapana, nakuniaga hii masaa. Haya, huku kuna choo. Hapana, nikikula nafaa kukunia pahali nimekulia. Kwa hivyo nilikuwa nimekulia kwetu, lazima niende nikakunie kwetu. Wacha aone picha ya babake Ria. Akafahamisha huyo ndio babangu na babangu ni mkubwa wa polisi. Guy, babako ni DCP. Si ndio? Yeye ndiye District Commissioner of Police. Na tumesikia pia wewe ni polisi lakini ni undercover. Lakini sasa unafaa kukaa standby kabisa. Mwanzo mdozi wa wadozi wa kikosi chenu wanakuja. Na jamaa wetu anajua yeye sio polisi. Tafadhali my dear, nasikia kukunia. Na msiponiachilia tafadhali niende nikakunie, nitaanza kuhara hapa. Na nikihara hapa kutanuka vibaya sana. Tafadhali tafadhali wacheni niende nikakunie. Lakini wakamwambia hakuna pahali unaenda. Punde si punde District Commissioner of Police akakuingoria shasha.
ఉన్నాడు.
Wa magaidi na wao wakatumia computer expert detail Zahiri Maskan, kisha wakamfahamisha huyu gadhe achunguze hizi ni detail zake nani. District Commissioner of Police sio mwingine basi, ukipenda ni jitu kwa jina la Mukesh Rishi. Sijawahi ona polisi anapiga saruti kama wewe. Hiyo ni saruti yenye inapigagwa na VP zikienda kuchunga kondoo. Kwa hivyo hakunaga saruti ya polisi inakaa hivyo.
Service
Kijana, nataka kujua wewe ni nani.
no sir.
Dadi huyu ni undercover. Oh, undercover. Okay, ukatoalia. Nilikuwa nataka kwenda kukunia. Wewe na wewe ng'ombe. Unamwambia mimi ni undercover na uju. Ah, enda uongee, enda uongee. Kijana vita hapa tuanze tukaongee. Unajifanya polisi hapa, unajifanya polisi, unajifanyia polisi nani?
Oil intelligence bureau chief.
Sasa hawa na wao walitumiwa information, wakafahamishwa huko ni kwake Mdozi wa wanapolisi. Mzee naye alikuingilia akamwambia, sikiza, mimi najua vizuri sana wewe sio polisi, nisha kuchunguza na nikajua wewe ni mtu saburi wa Igajo, unajifanya polisi, na hicho ni kitu na ambacho kinafaa, yani kinaweza kikafanya ukamatwe na ufungwe mpaka ufungwe kitovu.
sir,
Tafadhali pole pole, sitaki pole. Tafadhali, ni binti yako, yeye ndiye alianza hii mambo yote. Muite hapo muulize, muite umuulize, muite umuulize. Ah, nduikite kihi giaku ndume uria urenda nima. Nimekuwa mtoto wako, nitume venye unataka.
Machine
Lakini mzee akamwambia hapana.
కొను
Hata kama wewe sio mwanapolisi, nimekuwa nikisikia vile zile vitendo na ambazo umekuwa ukifanyia magaidi.
వెళ్ళిన
Kwa hivyo sasa nataka kukupatia mission. Wewe sio mwanapolisi, lakini nataka nikupatie mission. Ukumbuke jamaa mwenye namba ulipepeta,
wife son
Jayaraj గారికి second wife ఉందా?
kijana mwenye namba uliweza kupepeta ni mtoto wake Jairaj. Na Jairaj ni gaidi. Kumbe sasa mtazamaji, Jairaj ni moja kati ya magaidi na ambao basi ni hatari kubwa.
చిన్నవాడు చదువు
Na wanapolisi wakijaribu kumchunguza, yeye huwaga anawaua na huwaga haachi evidence yoyote upande wa nyuma. Anamaliza kila mwanapolisi na ambaye anajaribu kumchunguza. Kwa hivyo sasa jamaa wetu akafahamishwa, sikiza, nitakubali uoe binti yangu but in one condition, ufanye hii mission. Na ukimaliza hii mission,
అతను
ujue sasa wewe utakuwa na ruhusa kutoka kwangu kuoa binti yangu.
Founder
Akafahamishwa, sikiza, Jairaj wakati wa zamani alikuwa anafanyia basi mudhe fulani kwa jina
Jayaraj based business man కి ఇచ్చి పెళ్లి చేశారు. వాళ్ళిద్దరికి పుట్టిన వాడే రాహుల్. రాహుల్ పుట్టిన
alikuwa anafanyia mudhe fulani kwa jina Vasundarao.
చనిపోయి
Wakati mmoja basi Vasundarao akaweza kuiaga dunia.
తిరుగుతుంటే సాకు గమనించి
Wakati aliweza kuiaga dunia, bibi yake Vasundarao wakiwa hapa bila shaka basi na brother yake wakaona kuna katoto, yani kuna katoto kasichana na ambako kaliweza kusalia.
Hari పెట్టి
Kwa hivyo Vasundarao, bibi yake Vasundarao akachukua kale katoto na akakapatiana kwake Jairaj, kakafanywa bibi yake Jairaj.
Jaya
Lakini wakati huo already tayari Jairaj alikuwaga na bibi na mtoto. Kwa hivyo sasa Jairaj anakuwaga na mabibi wawili. Unaona? Hicho ni kitu jamaa wetu alifahamishwa.
వీడి
Akafahamishwa hawa magaidi wali threaten judge mwenye na ambaye alifaa kushughulikia kesi ya Grand Paris killing.
ఆవిడ
Lakini wakamthreaten, wakathreaten kuua watoto wake na bibi yake. Sasa nataka mtu kama wewe wa kukabiliana na hawa magaidi.
Bus
Jamaa wetu akamwambia sawa sawa, nitafanya kibarua, lakini kabla nifanye hichi kibarua, nahitaji kitu moja kutoka kwako. Nahitaji Jokopae.
వారికి
Nahitaji mwanapolisi na ambaye ni Jokopae. Kwa hivyo sasa kama utanipatia mwanapolisi na ambaye ni Jokopae, sawa sawa, mimi nitakubali kufanya hii kazi. Manza akafahamishwa, basi huyu jamaa mimi nimemraika. Oi, mambo niaje vasha. Panapo mapenzi mtazamaji, nimekufahamisha mziki kukosa ni laana.
లే చలో లే చలో లే చలో లే చలో లే చలో లే చలో. నువ్వంటే నేనురా, నీ వెంటే నేనురా, నేనంటూ లేనురా, రా రా రా.
నీతోనే నేనులే, నీలోనే నేనులే, నాలోనే లేనులే.
లే చలో ఎక్కడికో నన్ను లే చలో, నన్ను లే చలో, లే చలో నీతో వస్తా లే చలో.
లే చలో లోకంలోకో లే చలో, వేరెవ్వరూ కనిపించని ఆ చోటుకే నన్ను లే చలో చలో.
వీచుగాలే పీల్చుకున్న శ్వాసగా నిన్ను నన్ను జంట కలిపి మనంలాగా మారగా.
మనమన్న మాటే ఎందుకు ఉన్నదొక్కరైతే, దూరం ఎక్కడుంది మనసులు మనసు కలిసిపోతే. అంతగా నీ సొంతమై ఏనాటికి నేనుంటానంతే.
లెచ్చలో ఎక్కడికో నన్ను లెచ్చలో, నన్ను లెచ్చలో, లెచ్చలో నీతో వస్తా లెచ్చలో.
లెచ్చలో ఎలొక్కములొక్కో లెచ్చలో, వేరెవ్వరూ కనిపించని ఆ చోటికే నన్ను లెచ్చలో చలో.
I just came just to say that no reggae is more of a pension, reggae is more of a living.
కొంతకాలం ముందు వరకు నాకు నేను తెలుసులే, ఇప్పుడేమో నన్ను నేనే మర్చిపోయా అస్సలే. ఎందుకంటే ఎప్పుడైనా కంటి నిండా నీ కలే.
పేరు పెట్టి నన్ను పిలిచిన పట్టనట్టు ఉన్నా, చెప్పు తిప్పనన్నా ఎవరలా తట్టి లేపుతున్నా, నేనని ఉన్నానని గుర్తుండదే ఎప్పుడేం చేస్తున్నా.
లెచ్చలో ఎక్కడికో నన్ను లెచ్చలో, లెచ్చలో నీతో వస్తా లెచ్చలో.
లెచ్చలో ఎలొక్కములొక్కో లెచ్చలో, వేరెవ్వరూ కనిపించని ఆ చోటికే నన్ను లెచ్చలో చలో.
నా
Wakati huo huo, hebu sasa mtazamaji, tukuje kuona venye ambavyo mambo ilivyo. Mwanzo Jairaja alidai sasa, nataka huyu gadhee mwenye alipepeta mtoto wangu.
కావాలి
Huyu jamaa na ambaye aliweza kupepeta mtoto wangu, huyo ndiye ambaye nataka. Sitaki kujua kama ni milioni nitatumia ama nitatumia milioni ngapi. Nataka huyo jamaa akamatwe.
దానికి
Nataka akamatwe. Mwanzo lazima ajue amecheza na mtu mdedri. Alright. Sasa nao wasee wetu walikuja kubonga na director. Na director anakuwaga mtu wa bangi, anakuwaga mvutaji wa bangi. Haya, jamaa tukafahamishwa, ukitaka babako msikizane na yeye, ukitaka msikizane na babako ujifanye umeokoka. Kwa hivyo usubuhi na mapema, mtazamaji, siku iliyofuata jamaa alikuja Amidha, cheki.
తీసుకోండి నాన్నగారు.
Bwana asifiwe, Bwana apewe sifa.
Hang
He, ndugu, kuna pahali watu wanaenda, mbinguni tunaenda. Bwana asifiwe sana. Kwenda tunaenda mbinguni, Bwana asifiwe sana.
ఎక్కువగా
Na lazima tutaenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Mwenyezi Mungu ako mbinguni, lazima tutaenda kwake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hawa wakajua basa. Tulikuwa tunasema huyu jamaa anavutaka bangi, lakini sasa hii ni kuonyeshana kabisa kabisa anatafuna. Sio kuvuta, anaitafuna. Wa wakati huo huo shasha. Hebu tukuje kumpata
మన మచ్చ ముత్యం గారికి
tukuje kupata hapa basi nani? Tukuje kumpata huyu Deepak Raja ama ukipenda Jai Raja.
దగ్గరే
Jairaj nishakufahamisha anakuaga na mabibi wawili. Mmoja anajulikana kama vile Vasu, lakini mwingine anajulikana kama vile Mirani.
ఏమండి?
Mirani ni manze na ambaye aliweza hapa bishi kupatia noa kwake Jairaj baada tu ya babake kuiweza kuiaga dunia. Baada ya babake Jairaj kuiaga dunia, yani baada ya babake Mirani kuiaga dunia, Mirani akaolewa na Jairaj.
చూసుకో.
Unaona? Na hapa mtazamaji kuna file.
మీ గురించి
Hiyo file yule kadhaa huwaga anajifanya ati anakuja kumuonyesha Jairaj tuproti, lakini sio tuproti, anamuonyesha tumanze. Unaona? Yeye anakuja kumuonyesha tumanze. Alright. Na kijana wetu basi aliweza kualikwa. Mwanzo alikuingilia na kisha akadai yeye anataka job.
ఉంది కదండి, అక్కడ అసిస్టెంట్గానే ఉంటాను.
Na juu Jairaja anajua vizuri sana Kijana yake moja ataoa sistake Ram Charan Teja, wakaamua kumpatia kazi.
అబ్బాయి
Unaona? Wakaamua kumpa kazi. Wakaamua kumpatia kazi kwa hili kampuni. Akafahamisha hapa kuna kwa na kazi aina tofauti tofauti. Kuna kazi ya kuchunga kondoo, kuna kazi ya kuchunga sungura, kuna kazi ya kuchunga kuku na kuna kazi ya kuua toshui. So we ni uchague yenye unataka. Mi nataka hiyo ya kuua toshui. Kwani mmechagua ile inakaa rahisi? Lakini akafahamu akadai mmeniambia nichague, kwa hivyo mimi nishachagua. Baba Rais, at least ungesema unataka kazi ya kuua puda. We, tangu lini mtu mmoja akaua puda Baba Rais? Okay. Akapata job. Unaona?
చెప్పండి.
Akapata job. Kisha akawapea idea. Akawaambia tufanyeni hivi ili tujulikane.
ఉంటే
Tuende tutafute kimuti kimoja kikubwa. Juu ya hikyo kimuti tujenge hoteli moja kubwa kabisa. Watu wao wanakuja kukula kwa hiyo hoteli. Kijana uko na idea, lakini hiyo idea yako ai bado haifanyi kazi.
తెలుసా?
Hiyo idea yako manze haifanyi kazi. Hata hivyo sasa jamaa wetu ameshapata kazi kwa territory zake Jairaja. Naelewa sasa jamaa wetu ako on a mission.
Boss
Ako on a mission kutafuta evidence yenye inaweza ikamweka ndani huyu Jairaja. Mwanzo Jairaj mwenyewe hapa bila shaka basi ni gaidi bishi na ambaye ni hatari kubwa.
అది
Wanapolisi wamekuwa wakifanya juu chini kuweza kumkamata Jairaja, lakini wamekuwa wakishindwa kumkamata Jairaja. Lakini sasa this time round kijana wetu Ram Charan Teja
బార్లో పక్క టేబుల్ నుండి పిలిచినట్టు
boss
yeye ako undercover kwa territory zake Jairaja. Haya, hapa na hapa kuna kama jamaa wetu akaamua kuchukua nini ile file. Haya, mwadhani shidwe pepo. Wewe na uswaiguza file ya mzee. Hii ni file ya mzee. Sawa sawa.
Karthik
Haya. Baada ya kijana wetu kupata kazi, alikuja kwake nani? DCP wa kikosi cha wanapolisi.
కావాలి.
Akamfahamisha sasa, juu nimeshapata kazi, ili kufanya uchunguzi wangu vizuri nahitaji Jokopae.
Okay.
DCP akamwambia sawa sawa, kama ni Jokopae basi unahitaji, mimi niko na mwanapolisi na ambaye ni Jokopae Kuruka.
ఎవరు sir? అన్నా
Huyu ni mtu na ambaye ameshatumwa Afghanistan, akaenda akatumia ujokopae wake.
Keys
Nani huyo? Brahmanandam. Asante sana.
లేదా
Brahmanandam ndiye yule Jokopae sasa alikuja kutafutwa shasha.
లేదా
Huyu ni mtu na ambaye ni hatari. Ni gadhena babasi ni hatari sana. Ameshatumwa kule upande wa Afghanistan, akaenda akafanya undercover bado akijifanyaga Jokopae na akasaidia wanapolisi kukamata terrorist.
అని మరలో
Kwa hivyo sasa jamaa wetu akafahamishwa juu Brahmanandam ako kwa kibarua kingine na Brahmanandam anajulikana kama vile Suzuki.
దక్కించారు. అందులో జనాలెవ్వరూ గడ్డం గీసుకోరని కావాల్సిన
Ya, wanamuitaga Suzuki. Kama wanamuita Suzuki, mamake anaitwa aje? Maruti. Na babake Nissan. He. Sawa sawa.
రెండేళ్ళు
Sasa mtazamaji, ushike na ushike vizuri sana. Brahmanandam ama ukipenda Suzuki ako kwa kibarua, anataka kukamata gaidi fulani. Unaona? Anataka kukamata gaidi fulani. Alright. Sasa alikuja akajifanya yeye ni waiter, lakini yeye ni undercover police. Suzuki mwenyewe ni undercover police. Alright. Maridadi. Na sasa anafanya kazi hapa akiwa kama waiter. Mwanzo anasubiri gaidi fulani kwa jina la Tiger akuingilie.
వచ్చి
Tiger akikuingilia yeye atamkamata. Tiger bai alikuingilia shasha. Bas, na yeye unasikia ni undercover police. Ndiye huyo Tiger bai. Gai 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 gai. Cheki venye sura inafanana. Ndugu hii unakutaka nini hapa? Mimi ni undercover police. You are under arrest. Mimi ni undercover police na nimekuwa nikikuchunguza na sasa ni wakati wa kukuweka ndani. Weka mikono juu. Tiniweke mikono juu. Badala ya kuweka mikono juu, magaidi karibu 50 wakasimama na mabunduki. Cheki.
లోపలేసి main track ఎక్కేస్తా.
Magazine kuweka chini, suruali ikaanguka. Suruali ikaanguka kuona wale magaidi wote wamesimama. Lakini right on time jamaa wetu akakuingilia. Akamwambia namna gani?
Under cover కే under కవరా?
Ya, undercover for undercover. Leta bunduki nugu. Wewe na wewe nimekuambia you are under arrest. Speedy speedy.
I'm very happy about my first success.
Akawaweka ndani. Suzuki. Suzuki abana machezo.
మీకు
Sasa mtazamaji, Suzuki ndiye watafanya kazi na kijana wetu Ram Charan Teja. Unaona? Suzuki ndiye ambaye watafanya kazi na kijana wetu Ram Charan Teja.
Allari
Na akafahamishwa sasa, wewe Suzuki umekuwa ukifanyia wanapolisi kazi kwa miaka mingi tena zaidi. Kwa hivyo sasa hiki ni kibarua chako cha mwisho.
Follow
Hichi ni kibarua chako cha mwisho.
carrot
Basha.
Sasa mtazamaji, nakwambia kama unasikia kama Jokopae, huyu sasa ni Jokopae original.
కానీ
Huyu ni master wa majokopae.
2 ఏళ్లు బాధలు అనుభవించాను. మూసీన దొడ్డున 3 ఏళ్లు ముష్టెత్తాను.
Vavara, wacha nikwambie, mimi nimekuwa kule upande wa Afghanistan, nikafanya undercover, nikakamata gaidi, nikaenda Kenya, nikakamata Al-Shabaab.
పోయాడు.
Usijaribu kucheza na mimi, mimi naitagwa Suzuki, mamagu naitagwa Maruti, babagu naye anaitagwa Tuktuk. Unasikia? Bas. Vavarai, sasa hapa kuna kibarua. Hapa kuna kibarua. Sasa akaanza kuonyeshana zile style. Okay, nugu mwenye amenyeshewa. Ha, ha, ha. Nugu mwenye akona hasira. Ha, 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 ha. Nugu mwenye anataka. He, ho, he, te, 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 te. Nugu mwenye ni wazimu. Wabe, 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 huyu msee ni mnoma, huyu msee ni mnoma.
Maintain
Bas. Sasa wewe utatusaidia kukamata hawa watu proper. Hebu sasa mtazamaji, tuchomoke zinyo hizo, tukuingilia upande wake Jairaja.
ఉంది, ట్విట్టర్ ఉంది, స్కైప్ ఉంది.
Na sasa mtazamaji, nataka ushike na ushike vizuri sana. Jairaj ako na mabibi wawili. Ako na bibi kwa jina la Vasu na ako na bibi kwa jina la Mirani. Na sasa huyu kijana mwenye amelazwa hospitalini ama ukipenda Deepak Raj ni mtoto wake Vasu. Unaona? Ni mtoto wake Vasu. Na Vasu anajua bwanake anakuwaga na bibi mwingine kwa jina la Mirani, lakini Mirani hajui eti Jairaj anakuwaga na bibi mwingine. Unaona? Hapo unafaa ushike na ushike proper. Alright. Huyu naye ni brother yake Jairaj. Huyu ni brother yake Jairaj. Alikuwa kule upande wa Uganda, lakini kusikia kwamba na kweti Deepak Raj ameweza kugonjeka, yani ako inakoma,
నా కొడుకుని కట్టినోని కొడతావా?
akakuingilia. Wa. Sasa mtazamaji, huyu ndiye Vasu. Punde si punde Brahmanandam akakuingilia, Suzuki akakuingilia. Na sasa mtazamaji, hii ni plani, hii ni plani ya kina wasee wetu. Unaona? Akaanza kuwapea moshene. Wakati anawapea moshene, wakapigwa picha. Unaona? Wakapigwa picha. Imekuwa aje? Kaambiwa sasa umeact vizuri.
వరకు అన్ని operations brain use చేశారు.
Hiyo kitu imetoka venye tulikuwa tunataka. Unaona mtazamaji? Brahmanandam wakapigwa picha na Vasu. Na Vasu ni bibi yake Jairaj. Na Vasu anajua Jairaj anakuaga na bibi mwingine na ambaye anaitwa Mirani. Lakini Mirani hajui eti bwanake anakuaga na bibi mwingine. Kwa hivyo jamaa wetu wakaweka ile picha kwa magazine. Mkubwa, hii ni nini? Huyu ni nani? Unaona, hii ni plani ya jamaa wetu Ram Charan Teja. Ai, unajua siku hizi watu wamekuwa na tabia mbaya sana. Mimi nilikuwa napita. Hii kwanza hata sio kupita, hii ni Photoshop. Mkubwa, una uhakika hii ni Photoshop?
గారు
Bwanangu, hebu niambie vizuri kabisa kama huyu sio bibi yako ama mpango wako wa kando.
Body language చూస్తుంటే
Sasa jamaa wetu akajifanya ati yeye anajua, yani akadai anaweza akaelezea hawa watu wanafanya nini.
Torture.
Hawa watu inaonekana ni bibi na bwana wanaletana juu, lakini Jairaj akakuja akajaribu kuwasikiza. Yes. Yani na ni kweli yenyewe. Sasa Jairaj kusikia hiyo theory naye akajiingiza. Si ndio hiyo? Walikuwa wanaletana juu sana. Huyo ni bibi na bwana. Nikaona bwana anatandika bibi. Kwa hivyo mimi nikiwa kama msamaria mwema nikaenda kuwasikizana kwenye ile harakati, tukapigwa picha. Juu siku hizi watu wa media wako na tabia mbaya. Mama akamwambia nikiwahi jua uko na kuwaga na mpango wa kando, utakipata cha mtema kuni. Mimi sikuwagi na mpango wa kando mimi. Madam, hapa naona kuna kitu unafichwa na bwanako na tunafaa kuchunguza.
ఎవరు?
Kwa hivyo sasa Mirani akadai mudhe achunguzwe. Punde si punde, hawa ni wase wake jamaa wetu Ram Charan Teja wakapiga simu. Mimi naitwa Jeff Kuria kutoka Inooro, nilikuwa napiga kuuliza story ya bwana yako kuwa na bibi mwingine. Akakata. Mimi naitwa Jeff Koinange, napiga story, yani nataka kuuliza story ya bwana yako kuwa na bibi mwingine. Shindwe, kata simu. Haya, huyu ni mzima mzima. Nataka kujua story ya Jairaj kuwa na bibi wawili. Sasa mama akaona hii itamchomea picha.
ఎలా feel?
Akaona hii story itamchomea picha. We, edo waambie uko na idea. Edo waambie mkubwa uko na idea. Okay, kwanza busu hii kitu ili niende nikaambie mkubwa. Ni busu. Kwani imekuwa dem ni busu? Eh?
Hii imekuwa dim, sio hivyo. Hii ni good luck. Mimi sitaki good luck. Mimi nataka bad luck.
Love you Raja.
అన్ని ఛానల్స్ నుంచి ఈ విషయం.
Eh? Watu wote wananipigia simu, maripota kutoka station zote wananipigia simu, wananiuliza hiyo story. Kubwa, mimi niko na idea.
మీకు నచ్చి
Wacha nikuonyesha ile idea yenye iko. Juu bibi yako hakuamini, twende huyo bibi na bwana mwenye wewe ulipata wakiwa wamekosana ukawasikizana. Tuwalete kwa bibi yako ili bibi yako aamini huyo ni bibi na bwana. Enyewe mama akakubali. Wewe na wewe ndugu huyu unajua kabisa kabisa huyo anakuwaga bibi yangu aleso. Alafu sasa useme ati waletwe. Eh? Sasa si wakiletwa mimi nitajulikana niko na bibi mwingine. Hiyo idea ulitoa wapi? Wewe tuliza tuliza tuliza. Mkubwa, wacha nikwambia idea yenye iko hapa mzuri.
Friend.
Unaona hako kamutu kenye kalikuwa kanaongea na bibi yako. Tunaweza tukakasikiza. Tunaweza tukakasikiza kakubali kuact kama bwana ya Vasu.
ప్రాణ
Na wewe usikize Vasu muact, yani akubali kuact kama bibi ya Suzuki. Unaona? Ili bibi yako asije kajua ukweli, juu bibi yako wenyewe akijua ukweli ujue atakuacha. Na siwezi nikataka bibi yangu aniache. Okay, wewe enda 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 enda. Kwenda kabisa, kwenda kabisa. Unaona? Akachomoka. Lakini makosa ni kuwa wakati na ambapo anachomoka akapatana na yule mwanapolisi kwa jina la Madhanda. Na huyu mwanapolisi mtazamaji anakuwaga msaliti na anajua jamaa wetu. Ripoti na ambazo zimekuwa zikitapakaa ati huyu jamaa ni undercover police. Huyu undercover police alikuwa anafanya nini? Mgani? Si yule. Mgani? Si huyu. Ai, huyo si undercover police. Huyo si undercover. Nawaambiaga vitu mnaona kama mimi ni wazimu. Huyo ni undercover police na ametumwa hapa, maybe amekuja kukamata. What? Na juu ya hivyo ndiye aligonga mtoto wako akamweka inakoma. Hapana, hapana, hapana. Haiwezi kuwa ni yeye.
Sir,
Akapigia babake Ramcharan Teja. Unaona? Akapigia babake Ramcharan Teja. We, mtoto wako ameshawahi kuwa polisi? Hapana. Una uhakika? Hapana. Mzee akacheka. Amecheka kwa nini? Mwanzo kuna wakati alipataka jamaa wetu akiwa na dem na jamaa akamtusi. Kwa hivyo mzee akaamini kuna mtu mwingine na ambaye anafanana na Ramcharan Teja. Kwa hivyo akawaambia sikizeni, kuna mtu na ambaye anafanana exactly kama Ramcharan Teja na huyo mtu ndiye polisi, lakini Ramcharan Teja ni kama mtu hivi hivi. Unasikia? Ramcharan Teja ni kama mtu hivi hivi. Una uhakika? Si ndio mkubwa, siwezi nikakudanganya. Nasema ukweli. Okay, sawa, rudi kwa ofisi yako. Ai. Lakini huyo mwanapolisi akatuma detail.
Query చేయి. పొట్టపైన
Unaona, akatuma detail. Punde si punde hao walikuja kuulizwa, we mnajua huyu mtu si ndio? Anafanyaga nini? Ah, yeye ni mtu tu wa kucheza movie. Yeye anakuaga actor. Na nyinyi ni akina nani? Sisi ni polisi. We ni nani? Ah, huyu ni mtu tu wa kucheza muziki. Ha? Mtu wa kucheza muziki, sawa sawa. Wakatumia nani? Wakatumia yule computer expert. Computer expert Steven, nataka uchunguze jamaa fulani wa fulani. Nataka uchunguze uone kama ako kwa list ya ma undercover. Unaona? Akaamua kuchunguza ripoti za intelligence. Kuchunguza ripoti za intelligence, jamaa wetu haonekani. Haonekani kwa ma undercover wote. Mkubwa enyewe hakuonekani mtu kama huyo. Okay. Sawa sawa. Na huyu jamaa akachomoka. Lakini Ramcharan Teja alikuwaga hapa. Mwanzo wakati walipatana sara kama hiyo, alijua huyu mzee lazima atatoa fujo.
అంటే
Tumeona magaidi walikuwa wanajaribu kuchunguza stori zako, lakini tukaweka hiyo faili yako iwe confidential. Hakuna mtu na ambaye anaweza akaipata. Kwa hivyo sasa hata wakijaribu kuchunguza hawezi wakakupata. Sasa mtazamaji, jamaa wetu alienda akabadilisha, kisha akakuingilia sasa akiwa ameharibu sura. Wewe ni nani? Sikiza, mimi ni yule polisi unasikia. Okay, toka. Mimi ni yule polisi unasikia.
నాలా
Nilipiga kijana yako na sasa ako inakoma.
కొడుకుని
Na ujue sasa mimi nimekuja hapa kukukamata wewe, unasikia? Lazima nitakukamata na nikuweke polisi. Nitakupeleka polisi. Na akatoka. Unaona? Lakini kufika hapa akabadilisha, kisha akatoa akabadilisha yale mavazi. Kisha akateremka bio bio, cheki. Speed speed shasha. Mwanzo anajua mzee ako kwa elevator. Mzee kuja kufika chini akapatana sana na jamaa wetu. Ah, mkubwa, pahali ulikuwa umenituma nimeenda, nimeenda. Nimeenda na nikarudi. Ai! Hii kitu imekuwa tricky.
చెప్పినట్టే.
Mkubwa wenyewe nimeenda na tukaongea na Suzuki, na Suzuki akakubali Kuact kuwa bwanake Vasu. Haya, sawa sawa.
తిరుగు.
Kumbe wakati huo huo naye kijana wetu wakati wanafanya basi shopping, kale kamanze kwa jina Alia kaka kuingilia.
Second,
Na sasa jamaa wetu hawezi akataka kujulikana ati anakuaga na dem. Unaona? Hawezi akataka kujulikana anakuaga na dem. Hawezi akataka watu wao wajue yeye anakuaga na manze. Ah ah.
how's this?
దరిద్రంగా ఉంది.
Mothe akakuingilia. Mothe akachomoka. Na sasa jamaa wetu ameona atajulikana. Unaona? Aliona atajulikana.
Final warning.
Wewe mzee nakwambiaga mimi sitakagi hiyo maneno yako. Huh?
Sorry sir, sorry sir.
Oh, sorry, sorry sir, sorry sir. All right. Speedy speedy, manze akafahamishwa, vaa hiyo nguo, vaa hiyo nguo, hiyo ni zawadi nimekununulia, enda uvae, enda ujaribu kama itakutoshea. Alright. Sasa jamaa wetu alifunga mlango kisha akaamua kutoroka. Kwenda kutoroka akapatana na sister yake. Sister yake akamwambia hiyo shati umevaa ni ya wana. Kwa hivyo enda ukajaribu hii. Unaona? Sasa ikabidi jamaa wetu arudi. Wakati anarudi kwenda kuhepa, manze akafunguliwa. Ria akafunguliwa. Hi my dear, mambo norera. Oh. Hello sasa. Mambos. Ai, mbona mniongeleshi? Unaongea na nani?
నేను
Guys, ni mimi, yani mimi Ria, mimi ni girlfriend ya huyu. Ati girlfriend ya.
అమ్మాయి.
We, huyu ni nani? Madhe, wacha nikwambie. We unaongea na nani? Na kujua kweli, Mudhe akakuja. Na Mudhe anajua kuna mtu fulani na ambaye wanakuaga wanafanana na Ram Charan Teja. Sasa Mudhe alikuja akamwambia manze, huyu sio kijana yangu. Huyu ni ule polisi. Huyu ni polisi lakini huyu sio kijana yangu. Wewe unamconfuse na Ram Charan Teja. Kai, si kweli mnafanana?
This is so strange dude.
Ya, hii basi hii ni story basi na ambayo inafanya mtu kustuka. Alright. Sasa mpaka manze akampiga Ram Charan Teja picha ati ili apelekee yule best yake, yani yule boyfriend yake, akampiga picha sara kama hiyo.
Sorry aunty, తను ఎక్కడున్నా?
అలాగే అలాగే.
Alright. Wao wanaamini we, hii ni mchezo gani unacheza hapa? Kamwambia acha nikwambie. Unaona huyu ni mimi. Hey, unaona huyu ni mimi. Na ako kadem kenye kalikuwa hapa ni ka girlfriend kangu, lakini sikuwa nataka mjue. Unaona? Sikuwa nataka mjue ati ni ka girlfriend kangu.
నేను పెళ్ళంగా యాక్ట్ చేయాలా
ఇదే మాట మా Uganda.
Alright. Wakati huo huo, ndugu brother mpenzi mtazamaji, Jairaji na yeye ameletwa juu, kuletwa juu na yule bibi yake kwa jina la Vasu.
మళ్ళీ
అంటావు?
Lakini Vasu akafahamishwa, lazima ukubali, lazima ukubali ili Merani asisuspect ati wewe unakuwaga bibi yangu.
వెళ్తూ
Kwa hivyo nitakuletea kama mtu fulani kwa jina la Suzuki, wewe uact kama bibi yake, naye Suzuki ataact kama bwana yako. Sawa sawa? Haya, Vasu akakubali. Elewa hii yote mtazamaji, Jairaj anajaribu kufanya bibi yake kwa jina la Merani aamini ati yeye hanaga bibi mwingine na hanaga mpango wa kando. Alright. Sasa akakuja akabonga na Vasu, na Vasu akakubali kuact kama bibi ya Suzuki. Naelewa Suzuki mtazamaji ni yule jokupae kwa jina Brahmana Dhamali. Alright. Maridadi. Haya, siku iliyoweza kufuata wakakuingilia sasa, na Jairaj amekuja na nani? Amekuja na bibi yake Mirani. Elewa, Mirani anataka kuhakikisha huyu sio bibi yake Jairaj. We, ako wapi bwana yako? We, muthuri wakwa. Atiriri, yani ri. Yani tuseme sasa mtu anatoka kwenye ametoka, anakuja kuleta crusade kwangu. Niko irai nema. Nani unaitaita hivyo? Wewe ni bibi yangu lakini nakwambiaga unaga tabia. Unasikia? Haunaga tabia mzuri. Unawezaje ukapayuka? Wewe toka nugu. Unashika shika nani? Mimi ni baba yako na unafaa kuniheshimu. Mimi ndiye mzee, unasikia? Sasa Suzuki yeye anajifanya bwanake Vasu, naye Vasu anajifanya bibi yake Suzuki. Haya, unaona mumepigwa picha na mwanaume mwingine. Utaniambia mlionana wapi? Utaniambia mlionana wapi? Na sasa elewa mtazamaji, Vasu ni bibi yake Jairaj. Kwa hivyo Vasu akipigwa, Jairaj anaumia. Unaona? Jairaj anaudhika. Lakini juu ni plani, hataki yule bibi mwingine wake ajue, lazima avumilie. Olele yaye. Washa lala. Akaharibu vitu. Kuharibu vitu, Jairaj akaumia.
Akakasirika. Kwa nini amekasirika? Mwanzo yeye ndiye alikuwa amenunua hizo vitu. Unaona?
చేసుకుంటున్నా.
Okay. Mirani akawaambia sawa sawa. Nilikuwa nadhania wewe ni mpango wa kando wa bwana yangu.
వాళ్ళు
Lakini sasa nimeona wewe ni bibi ya mtu.
Use.
Kwa hivyo nilikuwa tu nimekuja hapa kuhakikisha mwashirie muno inyue. Bibi yangu nataka unieleze. Wewe usiniguze. Nafaa ujue hapa ni kwangu na mnafaa kuniheshimu. Ala. Mimi ndiye mzee mwenye boma. Otherwise my dear, pole sana kwa venye nimekutandika. Sasa Jairaj akiona bibi yake akishikwa hivyo pia anakasirika. Unaona? Bado anakasirika. Welele yaye. Huyu ni bibi yangu na wacha tuseme bibi yangu anakuwaga mzuri sana.
అది కాదు.
Adawaambia hiyo kijana, nikimshika na hii mikono ile vita nitamgoga. Eh? Anatandika bibi yangu venye anafikiria. Ni yako inamia. Lakini sasa mtazamaji, jamaa wetu anataka kumweka taabani, anataka kumweka Jairaj taabani. Kwa hivyo akatega huyu jamaa, huyu mzee. Huyu mzee anabebaga file fulani na ati zile file zinakuwaga zimebeba nini? Location za mashamba zake nani? Jairaj. Lakini sasa mama ameona ni picha za mademu.
చూపి
Ha? Wewe wacha kuongea, unaongea unafanya mazee bibi ya mdosa kasirike. Yani nikuulize hivi, mzee mkubwa kama wewe unabeba picha za watu wakiwa uchi?
అడగను.
Madam, hapa kuna kizungumkuti na lazima mimi na wewe tufanye uchunguzi. Eh? Hapa kuna kidudu mtu, lazima tujue huyu kidudu mtu ni nani.
చేయమన్నారని మీకు డౌటా?
ఇప్పటిదాకా కొంచెం కన్ఫ్యూజన్ లో ఉన్నాను, ఇప్పుడు కన్ఫర్మ్ అయింది. Doubt number 1, వాడెవడో వచ్చి సార్ని బావ
Ya, ikasemekana ati Vasu wakiwa na Suzuki walioanaga siku kama ya leo hii. Kwa hivyo leo kunafaa kuwa na ile remembrance. Unaona? Kunafaa kuwa ile basi ile kukumbuka siku yenye mlioana. Kwa hivyo mama akadai anataka akina jamaa wetu waende na wahakikishe
అమ్మయ్య
ile basi sherehe inaendelea. Wakati huo huo nako haka kamuthe kalipigwa vita. Eh? Unawezaje ukaonyesha bibi yangu ile file? Na unajua kabisa kabisa hii file inakuwaga imebeba mademu wakiwa uchi.
ఇయ్యకూడదు.
Wewe na wewe. Huyo Suzuki ulienda ukatafuta, anachapa bibi yangu yule mwingine vyenye anataka. Eh? Mwambie atapenda.
నేను control.
Mwambie atapenda manzi.
ఎలాగైనా పట్టుకో.
వాడి సంగతి నేను చూసుకుంటాను. ముందెళ్ళి మీ Facebook.
Lakini jamaa wetu Ram Charan Teja akamwambia hapana. Lazima tuigize Mirani box. Lazima tuigize huyu bibi yako Mirani box. Na Vasu juu already anajua wewe unakuwaga na bibi mwingine na hauwezi ukataka Mirani ajue hivyo. Bas, lazima Vasu aendelee kucheza mchezo wakiwa na Suzuki. Lazima aendelee kucheza mchezo wakiwa na Suzuki.
నేను మొత్తం వాచ్ చేస్తాను.
బావా.
Sasa hawa wakaweka kamera. Unaona? Wakaweka kamera. Kwanza ni nani aliweka kamera? Ni Jairaj. Ile kila kitu ambacho kinafanyika huku ndani, mtazamaji, Jairaj atakuwa anajionea. Unaona? Yako pahali kama hapa. Na ako tu kwa hili maskan, lakini atakuwa na anajionea. Sasa hawa sasa na wao ati Suzuki wakiwa na Vasu wanakumbuka siku yenye walioanaga.
Madam గారు మీ
Mkubwa, tumekuletea zawadi, asante sana. Okay, chukua hiyo enda uchome. Analetewa zawadi, anasema iende ikachomwe.
బడి పాట స్టార్ట్ చేద్దామా?
అరే పీకే రావాలి కదరా.
What you mean PSPK Pawan?
Yaani unataka kumaanisha Pawan Kalyan anakuja? Sijasema Pawan Kalyan, nimesema PK anakuja. PK ni nani? Walala yaye. Jokopae, jo ya majokopae, mbele ya majokopae. Akakuja akamwambia namna gani?
Happy wedding anniversary.
Ya, happy wedding anniversary. Na akanyamaza. Na inasemekanaga huyu jamaa anakuaga mganga. Tukimpatia mikono yako anaweza akasoma maisha yako. Unaona? Anaweza akasoma kila kitu kwa maisha yako. Hebu tujaribu tuone, kwani what is it? Na sasa mtazamaji, hii yote ni plani ya akina jamaa wetu Ram Charan. Unakojoaga kwa kitanda, unakunia kwa kitanda na unakulaga sukari. Sasa ni ulimo, ni maeni, mau ni maeni. Unaona? Ai. Mimi ni muganga. Mimi ni mtu Sabri Karumanzira. Naelewa sasa haka kamzee kamepatiwa ripoti yote na Ram Charan Teja. Unaona? Kamepewa ripoti zote na Ram Charan Teja.
నేను నమ్మను. నీ పుట్టు
Okay, leta mikono yako.
Bibi yako ako na sponsor. Guy. Bibi yako ako na sponsor, najua hivyo ako na mpango wa kando. Kwa hivyo ujichunge sana, utakufa na ukimwi. Kai, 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 kai. Yaani unataka kusema hiyo ni ukweli? Okay, na mimi tafadhali nataka uniangalie. Nataka uniangalie, juu wewe ni rafiki yangu. Lakini badala uniangalie, ebu niangalilie bibi yangu. Hapana, wewe ni rafiki yangu. Wewe ni rafiki yangu, siwezi nikafanya kitu kama hiyo. Lakini ikasemekana hapana, Vasu aangaliwe. Naelewa sasa hii ni plani ya Suzuki wakiwa na jamaa wetu Ram Charan Teja. We, mbona unatoroka?
నిప్పులు
We, huyu ni mtu na ambaye ni bibi yake Jairaj. Lakini Jairaj ako na bibi mwingine. Nasikia? Kai. Na sasa juu ako na bibi mwingine, Jairaj hataki huyo bibi mwingine ajue huyu ni bibi yake. Kai, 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 kai. Kwa hivyo sasa unataka kumaanisha aje? Nataka kumaanisha huyu bibi yako ako na bwana mwingine. Okay, huyo ni Olimo. Hebu sema jina, sema jina. Sasa kabla hajasema jina, Jairaj akakasirika. Unaona? Jairaj akakasirika.
That lady మూసిన గుప్పెట్లా దాచేస్తుంది.
Oh, ikai ngoro yuma hakuhĩ kũra. Roho ilikuwa karibu. Wewe na wewe unasema tunakuwa. Sasa Suzuki akaanza kutandika nani? Vasu. Sasa Jairaj kuona hivyo akakasirika. Na hii yote mtazamaji ni plani ya Ram Charan Teja. Hii yote ni plani ya Ram Charan Teja. Huyu akatoa bunduki, akaanza kufiatulia kila mtu. Unaona, akaanza kufiatulia kila mtu. Wanataka sasa Jairaj akuingilie. Kwa hivyo wao wakajiondoa kiplani. Walijiondoa kiplani, walijiondoa kiplani. Huyu naye kukasirika akakuja. Na akina jamaa wetu wa Ram Charan Teja hawajaenda bali wako hapa. Unafaa ujue huyu ni bibi yangu, huyu ndiye bibi na ambaye napenda kuliko huyo mwingine. Unasikia wewe shaitani? Wai, kai. Kumbe Mirani akasikia kila kitu. Kwa hivyo huyu ndiye bibi na ambaye unapenda kabisa kabisa. Yaani umeishi kukula mali ya babangu. Babangu akatuachia kampuni. Mimi nikidhania ati niko na bwana, nikakutrustia kila kitu. Unajua aje? Kutoka leo hii wewe sio bwanangu tena. Nimekukataa na nimekuruka na wewe sio bwana yangu tena. Endelea kukaa na Vasu. Aliumwa mbaya mbovu. Wasema nze, hii plani ilikuwa sawa juu. Unaona hii yote ilikuwa ni plani ya kijana wetu Ram Charan Teja. Aya, akampiga kisi mwadhani. Suzuki anapiga mwanaume kisi ya mudomo. Alright. Lakini hata hivyo sasa mtazamaji, ukumbuke kuna kijana fulani wake huyu Jairaj na ambaye wanafaa kuoana na Amuru. Unaona? Alright. Maridadi. Harusi basi ikamalizika stara kama hiyo. Hatima basi bwana harusi ni achomoke sasa na bibi yake. Lakini Amuru alimkumbatia brother yake akamwambia, brother, manze, wewe ndiye mwanaume. Manze venye umekuwa ukinisaidia. Na jamaa wetu akamwambia na bado. Na bado. Pasha. Na sasa mtazamaji unasikia Jairaj amekanwa na Mirani. Na mali yote na ambayo Jairaj anakuaga nayo ni ya babake Mirani. Kumbe na jamaa wetu alikuja akafahamishwa Lavi alikuwa amekamatwa na magaidi wake Jairaj. Alikuwa amekamatwa hapa bila shaka basi na magaidi wake Jairaj, lakini mimi nikatuma wanapolisi wakaenda wakakamata yule computer expert. Computer expert akaelezea kila kitu. Sisi na tukakuja tukamata yule mwanapolisi msaliti. Mwanapolisi msaliti akaelezea kila kitu. Hapo ndipo tulijua pahali na ambapo Lavi alikuwa amekamatwa, tukaenda tukamchukua na tukamuokoa. Unaona? Na tukamuokoa. Mwanzo huyu Jairaj kuna kampuni na ambalo hapa bila shaka basi yako nalo la kutengeneza madawa. Na kwa lile kampuni kumekuwa kukitengenezwa hapa bila shaka basi dawa za kulevya. Daktari mmoja akatafuta mwana polisi mwana Interpol na akampatia disc yenye inaonyeshana kwamba na kwa pharmacy yake Jairaj kunatengenezwa madawa za kulevya. Wakati Jairaj aliweza kujua hivyo, akatuma gaidi. Gaidi akaua nani? Akaua yule mwana Interpol. Akamuua. Lakini ile disc Ikaokotwa na jamaa fulani alikuwa anafanya kazi kwa hilo hoteli. Yule jamaa akapatia Ravi. Ravi naye kujua kila kitu, akapigia mdozi wake kumuelezea kila kitu. Lakini makosa ni kuwa mdozi wake Ravi alikuwaga msaliti. Lakini sasa all in all, mission yako ni accomplished. Kwa nini? Mission yako ni accomplished. Mwanzo wewe ulikuwa tu utafute ushahidi. Na sasa ushahidi tumepata. Ushahidi tumeweza kupata. Kwanza akafahamishwa bado kibarua hakijamalizika. Tunataka ushahidi wa kutosha. Sasa ile kitu iko, tunataka kumkamata huyu Jairaj. Light handed. Bas. Sasa mtazamaji, bado jamaa wetu hajamaliza kibarua. Amalize sasa kibarua shasha. Akimalizie shasha. Atakimalizia namna gani? Anataka Jairaj akamatwe right handed.
Hello
Wakati huo huo, sasa naye jamaa wetu anataka kuambia manzi ukweli wa maneno. Anataka kuambia manzi ukweli wa maneno. Anataka kumwambia yeye sio polisi. Kwa hivyo jamaa wetu akapigia akaambia kabishti kamoja, kapigie manzi kamwambie ati yako hospitalini na ameuawa. Lakini punde si punde jamaa wetu akatokelezea. Guy, si nimeambiwa saa hizi tu umekufa. Kamwambia sikiza, mimi sijakufa.
చేశాను
Unajua kwa nini sijakufa? Mwanzo lazima ningekuambia ukweli wa maneno.
మోసం
Mimi sijawahi kuwa polisi. Mimi sijawahi kuwa mogu, na hata sijawahi tamani kuwa mogu. Ile kitu iko, mimi ni mtu na ambaye mpenda amani, na ndio maana nilikuwa nasaidia raia. We ukadhania mimi ni polisi. Manze kamwambia mimi sipendi uprofessional wako, sipendi chenye na ambacho unafanya. Mimi wewe ndiye na ambaye ninapenda. Asante sana maridadi. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, ni vigumu sana kuona mwanamke na ambaye anapenda wewe. Elewa, siku hizi wanawake wengi wanapendaga chenye unafanya. For example, tuseme wewe unafanyaga kazi ya kuchoma makaa, yeye anapenda hiyo kazi yenye unafanyaga. Ama unafanyaga kazi ya kuuza madazi, yeye anapendaga madazi, sio wewe anapenda. Alright.
అలే అలే అబ్రోసులే నీ చూపుల్లో తగిలింది గూగులే. అలే అలే అబ్రోసులే నీ చూపుల్లో తగిలింది గూగులే. అలే అలే అబ్రోసులే అటాచ్ చేస్తే నేనే నీ ఫ్యామిలీ.
అదిరే హరిటాకు పొంగలి, నిన్ను చూస్తాంటే పెరిగిందే ఆకలి, గుండెల్లో దంచావే రోకలి, అదా నేర్పిస్తా సరసాల కిలికిలి.
ఎవడి పంచుల్లో నా ఎక్స్ట్రా కిక్ ఉంటాదో వాడే నా మొగుడయ్యే బ్రూస్లీ. అలే అలే అబ్రూస్లే అటాచ్ చేస్తే నేనే నీ family.
కట్లో హెడ్ లైట్ కొడతాందే పోరి, కన్నే అందాల టెంపో ట్రాలీ, పగలే గుడ్ నైట్ చెప్పాలంటాదే ఉడుకు చిన్నోడి ఊపిరి గాలి.
मैं हूँ मैंगो जल्ली मीठा बेल्लम पल्ली, కొంచెం కొంచెం గిల్లి నోరారా లాగించు డైలీ డైలీ.
నెల్లో కంటే
Looks దిల్లో దించావే పిస్టల్ గోలీ, దుమ్ము దుమ్దామే నువ్వేసే steps, hats off అంటాదే పిల్ల నెమలి.
చైనా చక్కెర కేళి తీసుకొచ్చా డోలి, కట్టుకుంటా తాళి, పక్కాగా నువ్వే నా అలీ అలీ.
ఎవడి చూపు పడితే పిండే పండవుతాదో వాడే నా సుడిగాలి బ్రూస్లీ. అలే అలే ఆ బ్రూస్లీ, నీ చూపుల్లో తగిలింది గూగులే. అలే అలే ఆ బ్రూస్లీ, అట్ట చేస్తే నేనే నీ family.
Wakati huo huo shasha, maskini wa Mungu yule DCP, maskini wa Mungu alisukuma wa marisasi, kisha hatimaye jamaa wetu akakamatwa.
Initials.
Basha. Tumeshajua ukweli Vavarai. Wewe ndiye na ambaye umekuwa ukinichezea michezo. Wewe ndiye umekuwa ukicheza michezo. Kijana, tumejua kila kitu na sasa ni siku yako ya kukufa. Lakini punde si punde akakuingilia nani? Deepak Raja, mtoto wake Jairaja. Wewe ulinipiga ukafanya niwe in a coma zaidi ya wiki 5. Unaona, akapatiwa bunduki. Na mtazamaji, utazama ile bunduki amepatiwa na nani? Na yule mwanapolisi. Haya, hapo tazame proper. Hapo tazame proper. Maskini wa Mungu akasukumiwa risasi. Maskini wa Mungu jamaa wetu. Oh, yeah. Risasi ingine baada ya ingine. Maskini wa Mungu jamaa wetu Ram Charan Teja. Wa marisasi zaidi ya 5 kwa kifua. Walalayaye. Marisasi mtazamaji zaidi ya 5 kwa kifua. Binadamu moja. Oh yeah. Ram Charan Teja kwisha maneno. Ram Charan Teja manze kwisha maneno. Sasa mtazamaji, utashindwa hii movie itaisha namna gani? Tangu lini Starling akakufa? Oh yeah. Lakini already tayari amekufa. Asha dedi. And there is nothing you can do about it.
దేవుడు
Ikasemekana mwili wake utupwe.
ఈ
Na kumbe sasa mtazamaji, huyu gaidi na yeye ameapa kumwangamiza Mirani na watu wote na ambao wako pamoja na Mirani. Mwili wa jamaa wetu ukawekwa kwa body bag na kisha ukatupwa baharini star kama hiyo. Unaona? Mwili wake ukatupwa baharini star kama hiyo. Wakati huo huo, hebu sasa mtazamaji tukuje kumbata hapa bila shaka basi Mirani na akina manzi wetu Amuru. Leo wametoka kwa harusi, kwa hivyo ni wakati sasa wanaelekea nyumbani.
లేదు.
Lakini ajabu ni kuwa simu zao hazifanyi kazi. Kisha punde si punde wakavamiwa sasa dinga la kwanza baharini, kufumba na kufumbua macho, yule maseneri akakuingaria sasa. Maseneri namba bishi na kufahamisha ni hatari kubwa. Dinga la pili likawekwa kando star kama hiyo. Ni kubaya sasa, ni kubaya brother. Wow. Kisha magaidi sasa zaidi ya 100 wakakuingilia. Mirani, Amuru wakatekwa nyara. Fasta fasta basi wakawekwa kwa motorboat star kama hiyo, kusafirishwa kupelekwa hadi kwa meli kama hili sasa. Nani ako kwa lile meli? Mtoto wake Jairaja, ama ukipenda Deepak Raja. Waraita.
నేనెవరని ఆలోచిస్తున్నావు కదా? I'm son
Wewe ndiye yule mwanamke na ambaye amekuwa akifanya mimi nijifiche kujitambulisha kwa babangu. Mimi watu hawanitabui kama mtoto wake Jairaja, lakini mimi ndiye mtoto wake Jairaja.
అని
Kabla uolewe na babangu, already tayari mimi nilikuwa nimezaliwa. Wewe
లేకుండా
umefanya niishi maisha isiyo ya kawaida, na sasa leo hii manze ninakumada, ninakuua. Na mtazamaji, unaona wako kwa Pacific Ocean, wako kwa Pacific Ocean. Gaidi akatayarisha bunduki star kama hiyo, kisha akaamua kumuua. Lakini Right on time kuka kuingilia chopa chopa, kisha ndugu brother mpenzi mtazamaji, kwa lile chopa kukachomoka komando wa ala, nani huyo? Nani huyo? Asante sana Ramcharan Teja akakuingilia shasha. Sasa ungeshindwa, kwani huyu jamaa anakufaga mara ngapi? Juu aliuawa mara ya kwanza akakataa kukufa, mpaka magaidi wakamuuliza kwani ilikuwaje? Kawafahamisha, sikizeni, bunduki lenye ulitumia kunipiga marisasi ni la jamaa wangu. Tuliua gaidi wenu, jamaa wangu sasa ndiye na ambaye alifanya nini? Alichukua mamlaka ya jamaa wenu. Nikavalia gozi star kama hiyo, kisha nikavalia mikebe ya tomato sauce kwa kifua. Wewe ukapatiwa bunduki ukanipiga marisasi. Wakati nilitupwa baharini, nilifika tu nikiwa nimejitoa. Unasikia kijana? Nilifika nikiwa nimejitoa na sasa niko area. Brother, it is time to die. Kitanzi sasa. Bruce Lee ama ukipenda The Fighter, ikuwa hapa bishini kwenye kipindi cha Lala Salama Shasha Basha. Bruce Lee ama ukipenda bishi The Fighter, kubishini kwenye kipindi cha Lala Salama Bash. Magaidi wake Jairaja wakakuingilia. Wakati waliona wasee wetu wanachomoka, na wao wakachukua mamota bota, wakachukua mamota bota star kama hiyo sasa, wamfuate kijana wetu, wamfuate jamaa wetu sasa. Ikawa sasa mtazamaji, hapa nakwambia ni kitanzi. Kwanza kakaidi kamoja, asanta maridadi. Unapigwa risasi manzi, unafanyishwa soma, unapigwa risasi unafanyishwa kamia dudu. Wala la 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 la. Na ni baharini brother, na usije ukasahau nyakati ni za mchana mchana. Wala la la la. Cheki sasa venye jamaa wetu anafuatwa kinyama, anafuatwa kinyama brother, yuwafuatwa kinyama. Cheki maneno. Aish, magaidi wanasikia kwamba nakote hawatamwangamiza kijana wetu manzi, wanatokwa na wazimu, lakini wanaangamiza, waangamize nani? Kuua sikatai, wanataka kuua mtu, lakini sio beshte wetu. Waendelee kufuata. Wala fasta fasta basi tuweze kujificha hapa barishika basi kwa kimeri kama hiki. Wa basha. Cheki magaidi. Gai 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 gai. Bas. Sasa mtazamaji, nakwambia hapa magaidi walichezewa mchezo. Cheki. Kamwisho kamwisho. Asanta kisha. Asanta kisha. Kwa kando. Wa Ramcharan Teja. Dreda kamwisho. Nataka kamwisho. Mimi niko na hoja na kare kamwisho. Asante sana kisha asante maridadi pozi kabisa. Aish, endeleeni maze kuhepa. Hawa watu nitakabiliana na wao hadi wakati nitawamaliza. Kukachomoka magaidi wawili, lakini jamaa wetu kawaondokea wenyewe kwa wenyewe, wakapigana marisasi. Asante sana. Kuvunjwa kichwa kumalizwa maridadi pozi kabisa. Walalalala. Na bado mamanzi wetu wanaendelea kuhepa. Magaidi jaribu kuvamia kijana wetu, lakini wanavamia. Wavamie nani? Mtu wa kuvamia wanamuona, sikatai, lakini ni akina nani sasa wanavamiana? Sasa hati huyu ndiye masenari, wewe sasa ndiye nasikia mdedri, wewe ndiye mdedri kabisa nani? Babarai, wewe ndiye nasikia mbaya kabisa, alivunjwa shingo akakufa kama mraba. Aish, sasa cheki mtazamaji, gaidi ndiye huyu anataka kumuua sister yake jamaa wetu, anataka kumuua Amuru, lakini kijana wetu alichomoka bio bio, na unaona mtazamaji, gaidi yako karibu tena zaidi na manzi wetu, akatoa daga, kutoa daga kwenda kumpata manzi, na jamaa wetu akapiga risasi, na hapa kuna container, container ikapita na yule gaidi. Style gani? Gaidi, asante sana, usitaka wahi jaribu cheza na sistangu brother Vavarai, usiwahi jaribu kucheza Gai, kwani huyu sister yako anakuaga na nini? Huyo ndiye maisha yangu. Why? Aish, usijaribu kuleta upuzi. Sasa huyo alipigiwa simu, mkubwa, woi, bibi yako wamekufa wote, wamekufa. Na hivyo ndivyo alikuwa anataka. Pole sana kama wamekufa. Thank you mwathani, mundu atongaga ũguo. Mtu anatajirikanaga na waga anatajirika namna hiyo.
Sasa Jairaj aelekee pahali mili ya watu wake iko. Pole sana mkubwa, enyewe wamekufa. Sasa yeye anadhania ni bibi Amuru na yule kijana. Oi bibi yako. Oi motumia, oi kai.
చూపు చూసుకో.
Analia machozi ya crocodile. Analia crocodile tears. Fungua, fungua ni waone. Lakini kufunguliwa masenare wake. Haja. Kwani ni akina nani wamekufa? Pras kijana yake. Mwathani. Yesu. Jotho. Atiriri. Ha? Kwani ulikuwa unafikiria ni nani amekufa? Sikiza. Guy, wewe ulia. Mkubwa, hakuna hoja ya kustuka. Eh? Watu wamekufa, wamekufa. Tushawaiona wengi wakikufa. Eh? Tushawaiona wengi wakikufa. Alafu anajifanya mdedri. Wewe sikiza shaitani. Eh? Najua ulikuwa unataka kuwaua. Oh, mkubwa, mkubwa, pole sana. Watu huwaga wanakufa. Wewe sikiza ndugu hii. Eh? Eh? Ulikuwa unataka kuua sister yangu. Eh? Eh? Sasa nimeua mtoto wako. Utafanya?
Role
Utadu? Na ataweka. Eh? Yaani utafanya nini?
చేసింది
Walalayaye. Akamwambia hii ni sura tu nilikuwa nimeficha. Hiyo ni tatu yangu nilikuwa nimeficha. Kisha Mirani akakuingilia. Mirani akamwambia tamaa yako ndio na ambayo sasa itakufanya uishi kuwa maskini. Hii mali yako yote na ambayo uko nayo uliachiagwa na babangu. Kwa hivyo sasa mimi nachukua mali ya babangu na kisha wewe unakuwa kidogi cha mtaani. Nasikia? Na nimechomoka. Mirani akachomoka stara kama hiyo. Kisha huyo akamwambia, unaona? Eh? Mimi sinaga ndevu. Jamaa wako tulimgoga na tukamfungia kwa pipa la takataka. Sasa niuliza hii mambo inaendelea aje juu hii kitu imekuwa tricky.
ఆ గురు
Wakafahamishwa hakuna kitu mumeona bado, hamna kitu mumeona.
రేపు
Chukua mwili wa mtoto wako na mama sendari wako uende ukawazike, na ukitaka kufanya revenge
ముక్కలైపోద్ది.
ujue niko inadi na hakuna kitu utanifanyia brother. Na kijana wetu akachomoka. Munene, unaona venye watu wako wamefanyiwa. Heri tuchukue vitu zetu tuende. Juu huyu mtu sio mtu wa kupigana na yeye. Akadai hapana, ameua mtoto wangu akaua mtoto wangu na yeye atapenda. Jairaj akafanya makosa, akateka nyara babake jamaa wetu Ramcharan Teja, na akamwambia kijana wetu aelekee bahari fulani wa fulani. Sasa bash Jairaj, nilikuwa nimekuachilia uende, lakini sasa umefanya branda. Mudhe ako ara zenye waizi. Huyu ni babake jamaa wetu Ramcharan Teja. He, nini inaendelea?
గురించి
Mzee akafahamishwa, yani akafahamishwa, wacha nikuelezee kila kitu. Wewe umeishi kutamani kufanya binti yako awe tax collector. Unadhaniaga wewe ndiye ambaye unafanyaga kila kitu, lakini kijanako ndiye ambaye huwaga anasaidia sister, yani binti yako.
కుమారుడు
Yeye ndiye huwaga anamsaidia, anamlipia fees, analipa kila kitu. Nasikia? Sasa mzee akamuuliza makosa iko wapi? Kama kijana wangu anafanyia sister yake vizuri, makosa iko wapi? Kamwambia sasa kijana wako amefanya makosa, ameua mtoto wangu.
తెలుసా?
Kwa hivyo sasa mimi nataka nikuue akionaga. Tit for tat as a free and a fair charity.
అమ్మాయి మాతో చెప్తే నేను నమ్మలేకపోయాను.
Umeua mtoto wangu, sasa mimi na mimi naua babako hadharani mbele ya macho yako. Ukaua mtoto wangu na kisha ukaniuliza nitadu. Sasa nataka kukuonyesha chenye naweza nikadu.
sorry.
Maskini wa Mungu mudhe. Maskini wa Mungu mudhe. Sukumiwa daga yeyai. Kisha akaongeza daga rigini. Cheki mtazamo. Oh, yenye. Ai. Cheki mtazamaji, kisu kinasunduriwa kwa bavu. Makosa. Kijana wetu akionaga.
నాన్నని
Kisha akamuuliza utadu?
ఫామ్లో
Uliniuliza hivyo wakati uliua mtoto wangu. Sasa ni either uchukue babako Either uchukue babako umpeleke hospitalini ama uende ukaokoe Ria. Mwanzo Ria na yeye tumemteka nyara na tukamfungia sehemu bali kabisa. Sasa jamaa wetu walitokuwa na wazimu. Mumefanya makosa. Cheki mtazamaji, sasa bangi ilikuja kutoka shasha. Bangi yote ameshawaivuta ilikuja kuamka. Huyu naye gaidi wake Jairaja akamwambia sikiza. Mara ya kwanza ulichezaga na sister yake akaua mtu mmoja, yani akagoga mtoto wako akawa inakoma. Mara ya pili ukadhirete ni kuua sister yake, akaua magaidi wako. Mara ya tatu ukateka nyara na kujaribu kuua sister yake, akaua watu wako wote.
గుర్తు
Sasa mara ya nne umedugaduga babake akionaga Vavara ujue ni kuisha utaisha. Na jamaa wetu akamchukua babake na akamwambia tafadhali dadi, tafadhali tafadhali usikubali kukufa.
కొడుకు గొప్పోడవ్వాలని ఆలోచిస్తా.
Lakini mzee anamwambia woi, mimi naona mbinguni kumeanza kufunguka, nimeona milango inafunguka. Alafu ninaona watu kama vile akina Moses Kuria. Naona watu kama vile akina Moses Kuria bado wanaendelea kutusiana huko ndani.
అలాగే
Oh, hiyo ina maana mimi nitaenda pahali watu wote wanatusianaga wanaendaga. Oi, juu pahali naona milango imefunguka, kuna mtu kama Moses Kuria na watu wenye wanatusianaga sana sana. Sasa ikasemekana manzi wake jamaa wetu auawe. Makosa. Na kijana wetu manzi ndio huyo ako hospitalini, anapeleka babake hospitalini. Manzi yake naye upande mwingine anauawa. Lakini punde si punde kufumba na kufumbua macho, paribishi ambapo magaidi walipo kuka kuingilia chopa. Kisha sasa mtazamaji, tazamani nani alichomoka kwa lile chopa. Mwanzo magaidi walikuingilia wawili, lakini kufika waligongwa. Msidhania ni kuruka tunaruka, hiyo sio kuruka, ni kugongwa. Kisha Mega Power Superstar akachomoka shasha. Yule star namba basi wanachezaga movie na akina jamaa wetu Ram Charan Teja akakuingilia shasha. Maridadi pozi kabisa. Kumbe kijana wetu Ram Charan Teja, wakati alionaga hapa bishi hawezi akafanya basi kazi, yani vibarua viwili pamoja, aliitishaga usaidizi, naye huyu gadhe akakubali kumsaidia kijana wetu Ram Charan Teja. Bash, mpaka manzi akastuka. Mega Superstar ndiye namba anakuomu halo, akakuingilia sasa mpaka magaidi wamestuka juu huyu jamaa wanamuonaga kwa movie. Ya tiriri, hii kitu imekuwa kama video kama drama ama imekuwa namna gani? Halo, ni aje mrembo? Nasikia kuna watu wanataka ati wakukamata cha nguvu. Sasa mzee akaanza kuelezea, yule star akaanza kuelezea. Yeye alikuwa basi anafanya tizi zake, lakini punde sipunde akapigiwa simu. Nani alimpigia simu? Ram Charan Teja.
Sir, నేను 150th film నేను
Akampigia simu na akamwambia nahitaji usaidizi wako. Mrembo wangu ako pahali fulani wa fulani na amekamatwa na magaidi. Tafadhali enda ukaokoe mrembo wangu.
don't
Hapo ndipo na ambapo huyu megastar alikubali na sasa akakuingilia. Sasa mrembo, unasikia? Hivyo ndivyo kuliendaga. Na sasa nimekuja kukuokoa. Na kama mtu kama aka kakijaribu kuleta utoto, ninakafanyia staili. Kamatwa, vunja vunjwa, kunja kunjwa, na kisha la, la. Unagongwa mtazamaji, una bounce. Kugongwa, una bounce. Mega Superstar. Asante sana. Wow. Ai, la, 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 la. Sasa huyu ni mdedri. We, ni nini? Manze mpaka amezubaa. Manze amepagawa. Huku nako jamaa wetu pale hospitalini akafahamisha usijali, babako tumeshamfanyia operation na sasa ako poa. Wakati huo huo unagongo unalewa. Aish, nyinyi, mimi ni mega superstar. Mimi ni mega superstar. Ai, venye jamaa wetu waga anapigana bado ndivyo. Walala yaye. Unaona aje mrembo? Oh, ikae.
Nasikiaga kuna kuaga na mashaitani, sasa leo nimeona shaitani mwenyewe.
స్టైలే.
ఎలాగెలాగా?
Mimi sio shaitani.
నా boy friend.
Okay, yani sasa nikuulize unakuaga na bibi? Ai, wewe ni demu ya beshte yangu. Sinaweza pia nikawa bibi yako? Hapana. Toka, unasikia naongea ndugu hii. Nikiongea na mrembo unafaa kwanza una Ala? Kisha cheki hawa venye walifanyiwa. Cheki, cheki. Kamata. Wa, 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 wa. Anakugonga na swaga. Cheki, unapigwa na swaga mtazamaji. Kuchapwa na swaga. Kai woi mkonya we nioro. Kisha le, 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 le. Asante sana. Wow. Manzi anaona na meno. Unapigwa vita mtazamaji, vita iko na jina. Kai, sasa niulize, hiyo vita unapiga wanaume hivyo, mademu unawafanyiaga nini? Mademu ni kupuliza ninapulizaga. Mademu ni kupuliza ninapulizaga. Bavara Imanzi, asante sana. We, kuja nikwambie kitu. No, jiitheria at least kubali niende na yeye siku moja. Acha mchezo wewe. Unaweza ukaniambia nikupatie demu yangu bana. Bavara, asante sana. Okay, wewe usijali. Basi nimeona unajua kuendesha farasi. Kuja tuone mimi na wewe ni nani mdedri. Lakini sasa mtazamaji, unasikia huyu jamaa ni mega superstar. Huyu jamaa basi ni mega superstar. Kwa hivyo kila kitu basi na ambacho anafanya lazima awe faster. Mega superstar anafaa kuwa faster. He must be faster. Wow. Sasa alikuja kumwacha jamaa wetu ni kama amesimama. Cheki. Farasi ya jamaa wetu iko bio yote, lakini anapitwa ni kana kwamba bishi ni kusimama amesimama. He is a mega superstar. Why? Aish, hujawahi ona. Huku jamaa akamwambia, Vavari uko chonjo.
స్టామినాని మ్యాచ్ చేయడం, మీ స్పీడ్ని క్యాచ్ చేయడం అంత
Vavari hiyo speed yako, hai. Tafuta speed governor. Tafutia hiyo farasi yako speed governor. Bazo speed namba basi unatoka nayo sio ya kawaida. Hata hivyo basi yule mega star akatamburuka. Unaona yule mega star akatamburuka. Jairaji na yeye na nongwelile munene, siku yenye tutashikwa hatutapelekwa mpaka gerezani, tutaenda kuuawa. Right on time. Suzuki na DCP, District Commissioner of Police, wakakuingilia kafahamisha you are under arrest.
Depart are under.
Mkubwa, tafadhali nataka nitusi huyu mtu kabla nimweke ndani. Wewe ni inzi, wewe ni chakula ya mudhufari. Sasa ati ni kumtusi.
The power of uniform. ఈ మాటలు
Wewe ni jasho. Jasho wewe. Imagine mtazamaji ukitusi mtu muite jasho.
చేస్తే పోతాం.
Vavarai, nilikwambia kitu moja. Either usarende ama utapatana basi na mkono mkali wa serikali.
ప్రతి క్షణం Jail.
Sasa umekataa kusarenda na ndio maana basi unapatana na mkono mdedri wa serikali sasa. Alright. Jairaja akakamatwa. Jairaja aliweza basi kukamatwa. Huku sasa nayo ikawa hapa bila shaka basi ni birthday yake Amuru. Unaona? Ikawa ni birthday yake Amuru. Mirani akadai kwamba nakoti basi jamaa wetu ndiye atafanywa CEO wa lile kampuni, yeye ndiye bishi atakuwa CEO. Huku nako manzi wetu akamwambia unajua ni aje, mimi na wewe ni mudhuri na mutumia. He? Mudhuri na mutumia, kwani hii harusi haijafanywa? Huko manzi akamwambia kama unataka kujua story ya harusi nitaenda kukuelezea baadaye. Huku kijana wetu alibakia basi kuwa hapa bishi na mrembo, na maisha ikaendelea poa bila kusumbuliwa na magaidi, ikiwa na maana picha letu Bruce Lee ama ukipenda The Fighter, dakika ni za mwisho mwisho. DJ Gold.
నాంచకు పోరి నిన్నే కోరి ఎక్కెళ్ళ మంది ఎక్కించే ఫరారి. I love you చెప్పేసా చాలా అయిపోతే నువ్వు బ్రేకింగ్ మిస్ అయి వచ్చావని. Mega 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 metre నీలో ఉంది మెగా మీటర్ నువ్వే నాకు లక్కీ మ్యాటర్ కొట్టేద్దాం poster. Mega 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 metre నీలో
So all the best.
Thank you.